Mheshimiwa Juliana Daniel Shonza, tutamalizia na Mheshimiwa Kwagilwa.
Mheshimiwa Spika, na mimi nishukuru kwa kupata nafasi niweze kutoa mchango wangu. Awali ya yote, kwanza nianze kwa kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri pamoja na timu yake. Kwa kweli wanafanya kazi kubwa sana, na sisi kama wabunge tuko pamoja nao kuhakikisha kwamba tunatekeleza azma ya Mheshimiwa Rais katika kumaliza changamoto ya maji. Mheshimiwa Spika, nimshukuru kipekee sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu ameendelea kuhakikisha kwamba Watanzania anawatua ndoo kichwani, hususan wanawake wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, yako mambo mengi ambayo yameelezwa ikiwepo miradi mbalimbali ambayo Mheshimiwa Rais ameendelea kuitekeleza ikiwepo mradi wa miji 28. Lakini vile vile sisi katika mkoa wetu wa Songwe, wanawake wa mkoa wa Songwe wamenituma nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuletea mradi wa zaidi ya bilioni 4.9 katika wilaya ya Ileje. Na sisi ni imani yetu kwamba mradi huu utakapokamilika utasaidia sana kuweza kutatua changamoto ya maji hasa katika kata ya Itumba pamoja na Isongole, ambazo hizi kata, Mheshimiwa Spika, zilikuwa na changamoto kubwa sana ya maji. Ombi langu kwa Mheshimiwa Waziri, nimuombe sana Mheshimiwa Waziri, kwa sababu tayari hizi fedha zipo kwenye bajeti. Wananchi wa Ileje wana imani kubwa sana na yeye, na tunategemea kwamba fedha ambazo zimebaki, kwa sababu mpaka sasa hivi tumeshapata kama bilioni 1, tuna imani kwamba hizo fedha zitaletwa kwa wakati ili kuweza kuwapunguzia adha maji wananchi wa jimbo la Ileje. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, sasa naomba nijikite kwenye kueleza hali ya upatikanaji wa maji katika mkoa wa Songwe. Mheshimiwa Spika, katika mkoa wetu wa Songwe, mkoa ambao ni mpya, tuna changamoto kubwa sana ya maji. Wananchi wa mkoa wa Songwe wana changamoto kubwa sana ya maji, na nishukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa sababu ameshafika si mara moja si mara mbili kwenye mkoa wetu wa Songwe. Kwa hiyo ninapozungumza changamoto hizi Mheshimiwa Waziri anazifahamu, ziko ambazo amezifanyia kazi na sisi tunamshukuru sana na tunampongeza, lakini bado changamoto ya maji kwenye mkoa wetu wa Songwe ni kubwa sana. Ukiangalia kwenye takwimu, Mheshimiwa Spika, zinasema kwamba upatikanaji wa maji kwa vijijini ndani ya mkoa wa Songwe ni 73%. Lakini kiuhalisia ukienda kule site hizo 73% hazionekani Mheshimiwa Spika, zinaonekana tu kwenye makaratasi, kama ambavyo kamati imesema kwamba kuna shida kwenye hizi takwimu za maji, uhalisia wake haureflect hali halisi ya upatikanaji wa maji katika maeneo yetu. Mheshimiwa Spika, nimemsikiliza Mheshimiwa Waziri wakati akielezea bajeti yake. Ameeleza mambo mengi na ya msingi sana. Lakini huko mradi wa miji 28 ambao Mheshimiwa Waziri ameutaja, lakini sisi kwenye mkoa wetu wa Songwe, Mheshimiwa Spika, tunao miji mikubwa mitatu kwa maana ya mji wa Mlowo, mji wa Vwawa pamoja na mji wa Tunduma. Mheshimiwa Spika, miji hii ina changamoto kubwa sana ya maji, na Mheshimiwa Waziri analifahamu hilo, ameshakuja kama ambavyo nimesema awali. Changamoto kubwa, na unapozungumzia swala la maji moja kwa moja unamgusa mwanamke, na wanawake wenzangu wa mkoa wa Songwe wa miji hii mitatu wanapata shida sana ya maji. Kwa hiyo mimi kama mbunge wa wanawake mkoa wa Songwe ni jukumu langu kuweza kuwasemea. Kwa hiyo nimesikiliza hotuba ya Mheshimiwa Waziri wakati akitebo, nikawa na shauku sana kuweza kusikia huenda mji mmoja kati ya hii miji mitatu itasikika kwenye hii miji 28. Mheshimiwa Spika, kwa kweli sisi wananchi wa mkoa wa Songwe nionyeshe masikitiko yetu makubwa kwa sababu hata mji mmoja haujaingizwa katika hii miji 28. Wabunge wenzangu wamesimama wameshukuru serikali kwa sababu wamepata angalau mji mmoja au miji miwili, lakini mkoa wa Songwe ambako changamoto ya maji ni kubwa. Kuna mji wa Tunduma, Mheshimiwa Spika, una wakazi zaidi ya 200,000 lakini hakuna maji. Kwa hiyo sisi kama wabunge wa mkoa wa Songwe tulitegemea kabisa kwamba angalau na sisi tutapata mji mmoja, Mheshimiwa Spika. Na hii ndio maana imekuwa ni changamoto hata kwenye masuala ya ajira. Wabunge ikafika mahali tukashauri kwamba ikiwezekana hizi ajira basi zitolewe kule kwenye ngazi za majimbo yetu ili kuwe na mgawanyo sawa. Mheshimiwa Spika, nimesoma hii bajeti. Mikoa yote ambayo inazunguka mkoa wa Songwe, kwa maana mkoa wa Mbeya wamepata miji miwili, Iringa miji miwili, mkoa mpya wa Njombe ambao ni mpya kama mkoa wa Songwe wamepata miji miwili, Katavi mji mmoja, lakini Songwe hata mji mmoja hatujapata. Mheshimiwa Spika, mimi nionyeshe masikitiko yangu makubwa na niseme kwamba Mheshimiwa Aweso, tunatambua sana kazi kubwa unayoifanya, lakini kwa hili sisi wananchi wa mkoa wa Songwe tumesikitika mpaka tukahisi labda Inawezekana Mheshimiwa Aweso ulizani kwamba labda Songwe iko Zambia. Sisi hatuko Zambia Mheshimiwa Aweso, tuko Tanzania hii hii. Sasa naomba nitoe ushauri wangu kwa serikali, kwa sababu tumeshakosa kwenye hii miji 28 na changamoto katika miji ni kubwa sana. Tunao mradi wetu mkubwa sana wa kutoa maji Ileje kuyapeleka Tunduma pamoja na mji wa Vwawa. Mheshimiwa Spika, mradi huu ni mkubwa sana, na kwa bahati mbaya sana marais wote kuanzia Mkapa amekuja Kikwete, Magufuli wameendelea kuahidi mradi huu, lakini mpaka sasa haujatekelezwa. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kwanza nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa serikali ya awamu ya sita, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu sasa hivi ameshatutafutia mfadhili Mjerumani kwa ajili ya kuja kukamilisha mradi huu wa maji, kutoa maji Ileje kuyasambaza mji wa Tunduma pamoja na mji wa Vwawa. Mheshimiwa Spika, wanawake tuna imani kubwa sana na rais wetu, na kwa sababu mfadhili wa kufadhili huu mradi ameshapatikana, mimi niombe sasa wizara iweze kusimamia jambo hili likamilike, kwa sababu kumekuwa kuna kusuasua sana, imechukua muda mrefu. Ukifuatilia mara nakwambia si upembuzi, mara si nini, yani stories zimekuwa nyingi. Sisi wananchi wa Tunduma tumechoka kusubiria huu mradi. Tunataka kuona utekelezaji wake kama ambavyo Mheshimiwa Rais ametafuta fedha, ametafuta mfadhili na mfadhili amepatikana, Mheshimiwa Aweso, na sisi tuna imani kubwa sana na wewe kwamba mradi huu utaanza kwa wakati. Kwa mimi niombe mtukamilishie huu mradi, na tunaamini kwamba ndio mradi pekee mkubwa kwenye mkoa wetu wa Songwe ambao kwa kiasi kikubwa sana utasaidia kupunguza maji, kupunguza changamoto ya upatikanaji wa maji kwenye mji wa Tunduma pamoja na mji wa Vwawa. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, naomba pia nijikite kwenye kuzungumzia hoja yangu ya pili. Mheshimiwa Spika, nimesikiza sana hotuba ya Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri, na nilikuwa nataka sana kusikiliza kuhusiana na swala upotevu wa maji ambayo bado ni changamoto kubwa sana kwenye nchi yetu ya Tanzania. Mheshimiwa Spika, changamoto ya upotevu wa maji,
Sekunde 30 kengele imegonga.
Mheshimiwa Spika, changamoto ya upotevu wa maji ni kubwa sana. Nilikuwa na takwimu za kuweza kuzitaja kwa sababu muda umeisha. Mimi niombe sasa, wizara inafanya kazi kubwa sana kwenye kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata maji. Naomba nguvu hiyo hiyo pia ielekezwe kwenye kuhakikisha kwamba tunadhibiti upotevu mkubwa wa maji. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana.